Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Ni kama around 3 weeks sikuwa around. Najua fans wangu walikuwa wanauliza Kidero Jasuba ameenda wapi ama Kidero Jasuba amewacha siasa. Nilikuwa nimeshikwa, kuna clip ilikuwa inatrend hapo kwa social media. Nilishikwa, nimekaa inda for around 2-3 weeks. Leo ni Mungu ametenda maajabu, Kidero Jasuba amerudi. Mimi nataka kusema hivi wa Kenya, mwenye anakupeleka jela huyo ni kama adui wako, na jela si pahali pazuri. Nimekaa huko 2 weeks, vitu zenye nimeona 3 weeks, vitu zenye nimeona huko ni vitu nimekutana na vitu kubwa kubwa. Na kabla sijaongea mingi, kuna marafiki zangu wenye wamesimama na mimi. Nimejua marafiki zangu hapa Bunge la Wananchi, kuna marafiki zangu ni wenye wamesimama na mimi hadi the last minute. Kwanza nataka kushukuru msichana anaitwa Madam Petty. Kwa social media anajiitanga Madam Petty Mouth. Huyo msichana ako na roho safi, na mimi nataka niambie Madam Petty popote huko, wewe hata sasa si rafiki, wewe ni kama dada yangu. Vitu zenye umenifanyia hakuna kitu mimi naweza kulipa, kwa sababu kutoka nishikwe nikapelekwa station, police station hapa chini hapa Soweto, ulisimama na mimi, ulikuwa unakuja kuniangalia hadi the last minute, ukakuja enda kuna, ukaniona. Mlikuja na jamaa anaitwa Hizo, pia ni mwanamedia, na rafiki wangu mwingine anaitwa Peter, pia ni rafiki yangu anatoka hapa bunge. Narudishia mtu kama Garang shukurani. Kuna jamaa anaitwa Ndikile, ni mwimbaji lakini anatoka hapa bunge. Nataka niambie marafiki zangu, mimi kama Kidero Jasuba, pale popote mheshimiwa ataniita, mahali popote nitaenda, mimi pia nitatembea na nyinyi, kwa sababu mtu hawezi simama na wewe wakati uko na shida alafu wewe umwachilie. Kuna watu walikuwa napiga hapa mdomo ati Kidero anaenda kukufia jela, lakini Mungu ni wa maajabu. Nimetoka leo. Najua wengine hata leo hawatalala kwa sababu walikuwa nafikiria kama su mtu mwingine atanilipia sitatoka, lakini maajabu ya Musa nimetoka. Hata mimi sikuwa najua nitatoka. Mimi kwanza nataka niambie madam mwenye anaitwa Florence, ama kwa jina ya watani wa vijana wanamjua anaitwa Atis Pesa. Atis Pesa, nataka nikuambie miaka yenye mamangu angeishi, wacha Mungu akuongezee hiyo miaka uishi miaka ya mamangu angeishi. Kitu Florence umenifanyia kutoka nizaliwe, kuna mwenye ashanifanyia, hata mamangu akunizaa kwa inifanyia. Na mimi nataka niambie Florence, popote huko, saa yoyote, usiku, mchana, wapi unataka kwenda Kisumu, unataka kwenda wapi, ukiniambia twende nitaenda. Florence, roho uko nayo, Wajaluo wote, wamama wote Wajaluo wangekuwa na roho ya Florence, sisi vijana Wajaluo wote tungekuwa matajiri na tungekuwa tuko mahali. Lakini shida tuko nayo sisi kama Luo Nyanza, watu wenye wako na roho safi wapendwi. Mimi sikuwa najulikana na Tim Wanyonyi, lakini kushikwa kwangu Tim Wanyonyi amenisaidia pakubwa. Angekuwa Tim Wanyonyi, mimi ningekufa jela. Tim Wanyonyi venye aliona hiyo clip, Tim Wanyonyi alianza from polling station, akakuja koti, akapata wameenda wakalipa ongo nisitoke. Walianza kulipa OCS hapa, wakapatia OCS ongo nisitoke hapa. OCS mwenyewe ananiambia ati wewe sasa una support Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi ako wapi? Sasa amekaa kwake, amekuja amekataa kusaidia. Lakini Mungu ni nani? Alikuwa ananiambia hivyo, kumbe kushikwa kwangu kulikuwa na sababu. Na mimi nataka niwaambie kushikwa kwangu imekuwa na sababu. Na mimi nashukuru hata kushikwa kwangu iko sawa. Mimi sikuwa najua Tim Wanyonyi anaweza ongea na mimi. Nilikuwa jela, Tim Wanyonyi alituma watu wake, alikuwa ananitembelea kila siku. Kitu yote nataka Tim Wanyonyi alikuwa ananifanyia. Unajua mtu anafikirianga jela ukienda ati jela utapangwa mzuri. Jela kama una pesa huwezi pangwa. Jela kuna mahali inaitwa nini? Pipeline. Pipeline watu wanalalanga wenye wana pesa. Na kuna State House. Mimi Tim Wanyonyi vile nilimpigia simu, nilipigia Tisi simu, Timu akaambia tisi pesa, nitumie pesa nipange State House. Mimi nilikuwa nalala kwa mattress mbili. Hata sasa unaona nimerudi kama nimenona, sijarudi kama nimekonda. Mwili yangu iko sawa. Hakuna seni niko nayo mtu anaweza hiyo nilikuwa jela na nimekuwa 3 months, 2 weeks, 3 weeks. Mimi nataka niambie Tim Wanyonyi. Ile miaka ya babangu Joseph Kawala kuishi. Tim Wanyonyi ishi hiyo ka kwa hiyo ka Mungu akubariki.
Lazima aachiliwe.
Nuka hiyo miaka yenye babangu angeishi. Babangu alikufa kama kona 40 years. Nataka babangu najua angekufa kama kona 90. Hiyo 20, hiyo 50 years ongeza Tim Wanyonyi ishi hiyo miaka. Mimi nataka niwaambie tusikuwe tunapiga siasa ati sasa ukikuwa umeenda against mtu, mtu anakuitia polisi ushikwe. Bwana, tutakubali. Mimi nataka niwaambie for free leo. Mimi hata mniue, hata mnipeleke jela, mnipeleka kwa sababu sikuwa nimeiba. Mimi si mwizi. Mimi moja niwaambie, hata mniue, bado nitatembea na Tim Wanyonyi. Na Tim Wanyonyi ndio governor wa Nairobi. Hata ujiue. Sasa nikuulize, ulinitumia nishikwe, utakuwa governor wa Nairobi? Utakuwa governor wa Nairobi? Mimi naomba kama ulinishika nikakaa hiyo 2 week, 3 weeks kwa jela utakuwa governor, hiyo iko sawa. Lakini kama hautakuwa umenipeleka jela nikaumwa na chawa, nikakula nikakunywa nikakula ugali na maji, na utakuwa governor, shame on you.
Yes.
Mimi siogopi kuongea, hata mkitaka tena mkuje mnishike, nimezoea hiyo jela. Sasa nimezoea.
Mwambie sasa.
Wewe si kiongozi, wewe ni goon.
Yes.
Mimi nataka niambie, sisi tumeona Tim Wanyonyi amesaidia vijana wengi. Mimi si Mluya, lakini Tim Wanyonyi amenitoa jela. Mimi sijai kutana na Tim Wanyonyi, lakini venye alisikia nimeshikwa, Tim Wanyonyi alikuwa anatuma watu kila siku awakuja nione kama niko sawa, hata anapiga simu naongea na yeye. Na mimi nataka niwaambie marafiki zangu wenye mmesimama na mimi, Tim akiniita nitaenda na nyinyi, kwa sababu rafiki yako ndio unasimama na yeye, mwenye anakusaidia ndio unasimama na yeye. Lakini mimi nataka niambie vijana wa bunge la Jacaranda, tusipige siasa, mwanasiasa afanye dhulumu mwenzako. Kila mtu anafanya siasa yake. Nataka kusema hivi, Raila Odinga huyu angekuwa ni mtu mbaya, Raila Odinga ameitwa majina ngapi? Ruto ametusi matusi ngapi? Ingekuwa hapa Jacaranda tungekuwa tunakaa hapa, tungekuwa tumeshikwa, wengine tumenyongwa. Lakini Ruto unamtusi leo, bado unakuja unamtusi tena. Lakini mtu ukimwambia ukweli, mimi sikutusi mheshimiwa yoyote, lakini mimi napelekwa jela kwa sababu nimechukua stand yangu ati na support Tim Wanyonyi. Mimi nataka niwaambie, mimi mamangu ametoka Western na niko na damu ya Waluya. Hata kama mnaniitanga mimi si Mjaluo, nimekubali nisikuwe Mjaluo, lakini niko na stand yangu. Mimi kutoka wa leo nataka niwaambie vijana, muangalie viongozi mwenye mnafuata. Na mimi nataka niwaambie for free. Hata Raila mwenyewe alisema Tim Wanyonyi ndio governor wa Nairobi. Na kama unaumwa, umwa.